Ya mauti na ya mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
Tupige makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Wandugu, kama tunahubiriwa tukue tunajaribu hata kufata tena nyumbani, tukamate kidogo tu. Mtanisamee kwa sauti, kwa sababu kikohozi na mafua inanisumbua hizi siku mbili zote. Njoo mtasikia sauti iko na goroma kidogo.
Amen.
Basi tufungue kitabu chetu cha Wafalme wa Pili
Let's open our books in 2 Kings
sura 6
from chapter 6,
mstari wa 11 mpaka 14.
from 11 to 14.
Somee pale.
That is 2 Kings chapter 6, 14 to 6, that's 11 to 14.
Aseme basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamutanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wa wale watumishi wa mfalme wa Shamu aseme, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliyekuwa katika Israeli ni yeye anamueleza mfalme wa Israeli maneno yote.
Maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Kila chochote unasema mchumba unapolala anamueleza Mungu.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko,
Akasema
peleka watu kwenda kumchukua.
ni bebe watu waende bamuteke mateka bamulete.
Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani.
Akamwambia kwamba wa Mungu tunatafuta iko Dotani.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Akabeba farasi na magari,
Wakafika usiku,
wakafika usiku mahali mtumishi yuko,
wakauzingira mji ule pande zote. Amen.
wakauzunguka mji wote. Amen. Piga makofi na vigelegele.
Amen. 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 Amen.
Leo tumepewa neno hiyo, tuseme usiogope.
Today we're going to talk about do not be afraid.
Mungu amekuambia juu ya neno usiogope.
Do not be afraid. That's what we're going to talk about today.
Na kama Mungu anakuambia usiogope, Mungu anajua ya kwamba ndani mwako mna woga.
When God tells you not to be afraid, He knows that you are afraid.
Ndani mwako unaogopa jinsi utaishi.
You are frightened by how your life you're going to live.
Unaogopa mlozi mwenyeko karibu yako.
You are frightened by sorcerer.
Unaogopa adui wako.
You are frightened by your enemies.
Lakini leo Mungu anakuambia usiogope.
But God is reminding you today not to be afraid.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa mama alitoka kutusomea, banatugusia kuhusu wafalme wawili.
Where we just read, there is talking about two kings.
Na hao wafalme wawili hawakuwa wanasikilizana.
Those two kings, they were never getting along.
Mfalme wa Shamu
The king of Aram
alikuwa kila wakati anapangilia kwenda kupiganisha wana wa Israeli.
always plans to go and fight against the Israelite.
Na wakati anapopangilia hivyo,
With all his plans,
anakutana mipango yake yote inajulikana.
but every time he will plans, but he'll find out that the enemy will find out about his plan.
Sasa anajiuliza, mbona niko napanga hivi?
And he will ask himself, how is this getting out there?
Napanga namna hii?
Why am I playing this and that?
Lakini wana wa Israeli wanatambua na wanatuua.
But still the Israelites find out about my plans and they come and kill us.
Sasa Biblia kama vile mama alisoma, aseme mfalme akafadhaika.
So, just as we just read, He was full of rage.
Na alipofadhaika ikaonekana aanze kutombokea hawa watumishi wake wote.
After the king was enraged, he was so furious and started shouting against his officers.
Na ujue kuwa na nabii kanisani
Just know that if you have a prophet in the church or at your house,
wala nyumbani mwako ni maana mazuri kabisa.
it has a lot of importance,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu kitakuja kibaya bila Mungu kumwambia.
because nothing bad will come towards you without God revealing to them, the prophet.
Na sisi kwanza tushukuru Mungu kwa sababu tuna wanabii ndani ya kanisa.
So we must be thankful to God because we have prophets in our church.
Haleluya!
Amen, amen.
Ujue yote ambayo Mungu anapowaambia wanabii, anaona ya kwamba ndani mwetu yamo.
So everything that God revealed to them, he knows that everything is true.
Na haya mama Sela alisema hapa,
And what that Mama said,
kuna kati yetu alikuwa akijua kama kuna venye vimo ndani ya Sela,
we didn't know anything that was within her, but through God,
lakini kupitia Mungu anapitia katika nabii
through using his prophet, and now she knows that God knows me.
na anapata kujua kumbe Mungu anamjua. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme wa Shamu akafadhaika, akakasirika, akaanza kulaumu askari wake.
The Bible says that the king of Aram, he was so enraged, was so mad, and started blaming his army, telling them that
Akawaambia, kati yetu hapa inaonekana yote tunayoyasema hapa, kuna mtu anabeba habari kwa mfalme wa Israeli.
among ourselves, it seems like everything that we plan, somebody takes our plans and take away to the Israelite.
Na wewe na mimi saa zingine uko naona vyako vyote uko nasema, uko nafanya, Mungu anaviweka wazi kwa manabii.
So you and I, maybe you might feel like everything that you plan, and God put it.
Usiseme kama kuna mtu mwenye konabeba habari.
Don't feel like there's somebody taking your information, because God has revealed to prophet.
Huyu Mungu tunayemtumikia anaona pande zote.
This same God that we serve, He sees everywhere.
Haleluya! Akawaambia hivyo,
So the king told his army,
na hapo kulikuwa mtumishi mmoja
and there was a servant
alijua habari ya kwamba katika Israeli
who knew all about this prophet in Israel.
muko nabii Elisha, na huyo nabii anazungumuza na Mungu kila wakati na dakika.
There was a prophet Elisha. The prophet Elisha spoke with God all the time.
Akamwambia mfalme, usijiuie bure, yaani kuna mtu anaitwa Elisha nabii, huyo ndiye Mungu anasema naye.
So the servant talked to the king, do not kill yourself. I know somebody called Elisha the prophet, the person that God speaks to.
Hata yote anafanya chini ya kitanda, chini ya bahari, mahali pote huko, Mungu atayafunua.
Everything that you plan, even under the bed, under the water, anywhere you are, God is going to reveal to him.
Haleluya!
Amen.
Na wewe mtumishi uko hapa, mwalimu uko hapa, mtumishi mwandishi uko hapa, mchungaji uko hapa, Wakristo, waimbaji, mjue yote tunayoyafanya Mungu anayajua.
And you, the servant of God who's here, you, the teachers here, you, our secretary, the pastor, church member, choir members, just know everything that we do, God knows everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuliko mfalme wa Shamu aendelee kupiganisha wana wa Israeli,
The Bible says that instead of the king of Aram continue with his plan,
akageuza program.
so he changed his strategy.
Kuliko aende apiganishe wana wa Israeli, akasema acha basi tuende tumtafute, kwa sababu alijua ule nabii tu anatoa siri.
Instead of him going fighting against Israelites, he decided to go and find Elisha. But he knew that that's the guy who revealed all his secret.
Lakini hata ujue ule nabii iko upande wa Mungu.
But even if you know that prophet is with God, the Bible says that.
Biblia inasema akawauliza,
So the king asked them,
huyo munasema iko ngambo gani?
the person that you guys are talking about, what is here?
Anaishi wapi?
Where does he live at?
Wakasema hivi, tazama, yule mtu wa Mungu
So they say that, look, that servant of God,
anaishi Datoni,
he lives in Dothan.
na hiyo Datoni inazungurukwa na milima ngambo na ngambo.
The Dothan is surrounded by mountains.
Sasa mfalme wa Shamu akachukua farasi na magari za moto
So the king of Aram, so he took the horses and chariots
na jeshi la watu
and all his army
kwenda kuzingira mlima ule.
to surround the entire mountain, the mountains.
Na wewe na mimi ujue wakati mchawi anakupangia program,
So you and I, just know that if the sorcerer has a bad plan for you, the sorcerer comes and surrounds your entire house.
anazunguruka nyumba yako yote. Na anapokuzunguruka, kama umo ndani ya Yesu na kama unamtumikia Mungu kwa kweli na kwa roho, hawatakuona.
When they are doing that, if you are within Christ and you serve Him righteously, they will never see you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. The sorcerer will never see you.
Na ndiyo maana Mungu alikwambia usiogope, niko upande wako.
That's why God told you, do not be afraid. I am on your side.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wakamzunguka ile mlima pande zote,
So the king, the horses and chariot, they surrounded the entire mountains.
naye mtumishi wa Mungu analala kama vile mfalme, hajui lolote kama wanashamzunguka.
While Elisha was sleeping, without knowing what was happening,
Nakwambia wewe mtumishi wa Mungu, wewe Mkristo wa PCC, lala kwa salama.
let me remind you, servant of God, you, the Christian here, you must sleep in peace because God is on your side.
Mungu iko upande wako. Amen. Biblia inatuambia hivi,
The Bible says that
ilipokuwa usubuhi,
early in the morning,
huyu mtumishi wa Mungu Gehazi
so Gehazi is servant, Elisha's servant, who used to work with Elisha.
aliyekuwa ametumika na Elisha akasema, acha nitoke nende kwanza kuzisaidia.
So it was like, let me get out and help myself.
Alipotoka
When he was outside,
aliangalia kule kwenye milima, ameona kunazunguka watu, magari na farasi.
so it looks far away on the mountains, and he saw all these. He saw that the mountain was surrounded by so many people and chariots.
Haleluya! Alipoona yale yote
When he saw all of that, it was full.
akaogopa. Jina la Bwana libarikiwe.
He was so afraid.
Kwa sababu aliogopa, kwa sababu aliona jinsi wanazingirwa, kwa sababu ndani mwake alikuwa ni kipofu, haoni.
Because he was so afraid, after he see what was happening, because he wasn't blind spiritually.
Yaani sikwambie kipofu kia macho, kipofu kia roho.
I'm not telling you about physical blindness. I'm telling you about spiritual blindness.
Unaweza kuwa uko mtumishi lakini uko kipofu, hauoni.
You might be a servant of God, and yet you are spiritually blind. You don't see.
Wakati alipoona yale,
So when he saw all those chariots, he ran away so fast to Prophet Elisha.
akakimbia mbio mbio kwa yule anayeona, yaani Elisha.
Elisha.
Akamwambia hivi,
So he told Elisha,
ole wetu bwana wangu, ole wetu bwana wangu, tumefanya nini?
oh my Lord, what do we do?
Mbona hapa ninaona vinye vinatuzunguka vinaniogopesha.
What I've witnessed outside, it frightened me.
Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia hivi, usiogope, maana wale tuko nao wanaotuzunguka ni wengi kuliko hao.
But the servant of God, Elisha, responded, do not be afraid, because those who surround us, those who are surrounding us, there are many compared to those you see outside.
Haleluya! Na wewe kanisa la PCC, Mungu anakuambia usiogope.
And you, Church of PCC, God tells you, do not be afraid.
Hata magonjwa yawe mingi ndani mwako, hata njaa iwe, hata watoto wakusumbue, hata ukose la kulipa nyumba, Biblia inasema usiogope.
Even if you are going through a lot of sickness, hunger, even if the kids, they are tormenting you, even if you run out, you are behind on the rent, the Bible says do not be afraid, because God is on your side.
Mungu iko upande wako, Mungu iko upande wangu.
God is on my side.
Anakuambia mara ingine, hata mchawi kuzunguruke, hata seme ndashungwa ndalogwa, usiogope.
So it says, secondly, even if a sorcerer comes around, even if they come and do all their sorcery, do not be afraid.
Lala usingizi, ule mchawi anakuya kwako atakuwa mlinzi wako.
Sleep peacefully. That same sorcerer will be your
Piga makofi na vigelegele.
keeper. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu, huyu nabii akamwambia Mungu,
The Bible says, so the prophet told God,
Mungu umfungue macho apate kuona.
please, please open his spiritual eyes.
Na Mungu alipomfungua Gehazi macho, akaangalia pande zote, akaona wale wanaowazunguka ni wengi kuliko wale.
So after Gehazi was opened his eyes spiritually, and he saw around, and he saw how many that were surrounding them. There were many compared to those soldiers that were surrounding them.
Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe unaweza kuona, unahesabia mbona mabaa ijae, mbona tuko wadogo?
And you might be there sitting and say, why we are not feeling the benches.
Lakini kwa macho yako naona hivyo.
But those are just your physical eyes.
Lakini tunayokuwa na watu hapa ni wengi kuliko sisi.
Just know that there are many spiritual angels of here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Elisha
So the Bible says that Elisha
akamwambia Mungu,
talks to God.
hawa watu hawa wenyewe wanatafuta maisha yangu, wanatafuta kutumaliza, uwapige upofu.
These people who are coming after me, who are coming to take our lives, you must blind them spiritually, physically.
Na nabii ana uwezo wa kumwambia Mungu akuue, kwa sababu wakati anazungumza na Mungu kila wakati na dakika, inaonyesha Mungu anamuuliza nifanye nini.
And the prophet, they have authority to tell God to end your life, because whenever they are communicate with God every time, God communicate with them asking, what do you want me to do?
Akimwambia Mungu ule mtu anauzi kazi yako, Mungu atakukunja, utakuwa kilema, kwa sababu Mungu hataki mtu wa kuharibu kazi yake.
But if the prophet tells God, that person is tormenting your service, God is will cripple you because he does not want people who's not.
Ndipo wale watu wote wakapigwa upofu,
That's why all those people, they were struck blind physically.
na walipopigwa upofu, Biblia inasema hivi, akawaita akawaambia, njoni hapa niwaonyeshe njia.
After they were blind, they wouldn't. The Bible says that he called them. Prophet Elijah called them and told them, come, let me show you the way.
Wote wakateremuka, hawaoni ni nani anawaita.
And all of them follows. They came from mountain and follow his voice without seeing who's calling them.
Haleluya! Mungu anapofunga adui wako, hata nyumba yako, hata watoto wako, hata mume wako, hata bibi yako, hatamuona.
But just know, if God blinded your enemy, all your family or your wife, they will never see you.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akawauliza,
The Bible says, Prophet Elijah asked him, who are you looking for?
munatafuta nani? Mwenye kona wauliza ni nani?
What do you think he's asking them?
Ni yule wanakuja kutafuta, si ni vile?
It's the same person they come and look for.
Munatafuta nani?
Who are you looking for?
Wakasema tunatafuta Elisha nabii.
So they responded, we're looking for the prophet Elisha.
Akawaambia njoni niwabebe, kule mulipita ni wrong.
And the same prophet Elisha was like, let me show you the right way. You are going the wrong way.
Kuya niwabebe kwenye Elisha iko.
Let me take you where he is at.
Na mwenye iko na waambia njoo Elisha.
But the person who's talking to them is Elisha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia, Mungu wetu ni Mungu wa hatari. Kwa sababu Mungu akishatia mkono juu yako, usiogope chochote.
See how amazing our God is. So God, if he extends his hand on you, do not be afraid of anything.
Kama unaenda mkazi, usiogope watakufukuza.
If you go to work, don't be afraid they will fire you.
Kama utafanya kazi ya Mungu, fanya tu.
Just serve God accordingly, and you go back to work and you'll be welcome.
Kesho utaenda na utapokelewa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema alipowabeba akiwaongoza,
So when Elisha was guiding them
akawafikisha mpaka kwa mfalme wa Israeli.
until the kings of Israel.
Nikwambie hivi,
So let me tell you this.
unajua wangapi wako wanakutafuta kunyumba yako na hawakuoni?
Do you know how many people they're looking for you, but they are not able to see you?
Hata nyumba yako wanatafuta, wanakutana ni Tanganyika ndio wanajaa.
They come and search for your house, but they can't find it because it's all, those are all the signs of God, miracles from God.
Hiyo yote ni ishara ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana anakuambia wewe mwimbaji, simame imara.
That's why they remind you, there's a choir member, you must stand still.
Mungu ndio aliwapatia sauti.
God is the one who gives you the voices, and is reminding you not to be afraid to sing, because there are some who are here who sing nervously.
Mungu anawaambia msiogope kuimba, kwa sababu kuko mwenye iko hapa mbele anaimba na kutetemeka. Lakini Mungu leo anakuambia usiogope.
They are nervous to sing.
Mungu ndio alikupatia sauti.
God is reminding you that don't worry about it.
Piga makofi na vigelegele.
He's the one who giving you voice. Do not be afraid.
Tunasikia walipofika kwa mfalme wa Israeli,
So when they got to the king of Israel,
kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu.
because human is just human,
Mfalme yeye ameona maadui wanafika,
but when the king saw all these enemies in front of his first thought was,
lengo lake la kwanza alisema niwapige.
let me fight against them.
Na waza wewe na mimi, ukiona mlozi mwako mwenye anakuia mtoto, utasema nini?
But I know you and I, if we see a witch who's been killing your kids,
Mwalimu, utasema nini kama ule anakulogea mama yako anakuya kwako, utafanya nini?
how would you react? What would you say if somebody that has been tormenting you for a long time?
Utamsamehe.
I'm going to forgive them.
Lakini hakika kwa mwanadamu najua utachukua mpango kumalizie tu, kwa sababu utasema huyu ndio anamaliza mama yangu, naye anastahili nimumalize tu.
But according to the human flesh, you will take a machete and end their life. Because you're like, this is a person who ended my life, my wife. So I need to end them.
Lakini kama wewe ni mcha Mungu, nona mwamini Mungu, adui wako usimuue, adui wako umupende na umwombee Mungu amsamehe.
But if you are saved and you believe in God, your enemy, you will never kill your enemy. You must love them.
Haleluya!
Pray, pray, pray so that God can forgive them.
Na ile kumwombea Mungu amsamehe haiko njo kusema uliambia Mungu amubariki, hapana.
When you pray so that God forgive them, it's not that you're praying for blessing.
Mungu njo atamtandika sasa mzuri.
God is going to punish them.
Kwa sababu ulisema msamehe, Mungu atasema huyu ni mtu wangu.
Because you say God forgive them, God will know that you are a servant.
Na Biblia inasema adui wako akiomba chakula nomupe,
So the Bible says if your enemy asks for food, you got to give them.
na akiomba maji umupe anywe.
You got to give them water if they ask for, because you are.
Hiyo ni kala la moto naweka kichwani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha akamwambia hivi, mfalme, haiko hivyo, sikuwaleta ili uje wapige, hapana.
So Elisha talked to the king. You can't do what you're planning to do. I did not bring them that way you can end their lives.
Lakini
But
kamata maji bapatie banawe,
you got to give them water and prepare food for them and let them go.
bafanyizie na chakula bakule, na kisha baende, ili utukufu wa Bwana ujulikane.
That way the glory of God may be known.
Haleluya! Na wewe hata mchawi ukimjua yeye ndio anakuloga,
So you too, if you know a witch,
mfikio mwambie hivi,
go to them and
Bwana, vyote vinyoko nafanya kwangu
tell them everything that you're doing to me.
ninavijua, lakini kwa sababu ninamtumikia Mungu ninakwambia usipime tena siku nyingine.
I know, I'm aware. But because I serve God, I come here and warn you not to do it anymore.
Jina la Bwana libarikiwe. Ule mchawi kwenye ataenda, roho itakuwa iko na mdai.
That same witch, where is gonna go?
Anasema ya kwamba huyu mtu alishanijua, kumbe huyu naye iko na kamzizi mnyumba.
It will not feel the same way, because it will be like, this person knows me now.
Mchawi akikuwinda na kushindwa, hasemaki kama ni Mungu ndio na kusaidia.
It will be afraid. Whenever they come after you, they never say it's God is helping you.
Anasema na wewe uko mchawi na uko mlozi tu.
What they will be like, oh, maybe you also touch some sorcery.
Ujue kuna watu wengi wanatumikisha sura za wengine.
Because there's some people who use other people's face.
Naweza kuingia msura ya mwalimu Kiza, naenda kumloga mama mwandishi.
I might use Mwalimu Kiza's face, and then I'll go to our secretary house.
Mama mwandishi akiwa na roho atanitambua, nasema ni Kiza ndio na mloga, si ni vile mwalimu?
But if she is spiritually fast, she will find out, she will know that, the right person.
Kumbe ni mimi ndio nimeingia mwa mwalimu na kuja kukuloga. Ndivyo hivyo watu wengi wanatumikishwa hivyo.
That's how many people are using other people.
Bwana Yesu atuhurumie. Waliporudi
So when they came back,
walifika kwa mfalme wa Shamu,
they got to the king of Aram, and they told, do you know what?
wakamweleza, unajua nini mfalme? Sisi wote na magari na magari na mamitokari tumekamatwa mateka
We were captured, the entire army, and they were taken all the way to Israel.
na tukabebwa mpaka Israeli. Na yule aliyetubeba alikuwa ni yule tulienda kuua, lakini hatukumuona, na tumefika wametuhurumia.
And the person who actually took us there is the person that we plan to go kill, but we were not able to see him. And we got there, they did not kill us, they forgive us.
Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe kama ndani mwako mna miba, unachukia mtu, haupendi kumsemesha,
And if you believe there's something inside you that's preventing you from communicating with another person, you must forgive them from now on.
leo hii umsamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Na banakwambia usiogope, wewe mwenyewe utagraduate mwaka hii.
So the Bible says, don't be afraid. You are going to graduate this year.
Mungu alikwambia usiogope, utapata diplome yako.
God is telling you not to be afraid. You are going to receive your diploma.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Tusome kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 10 mpaka 12.
Let's read from Exodus 14. Exodus 14 from 10 to 12.
Biblia inasema hata Farao alipokaribia,
Hata Farao alipokaribia,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma, wakaogopa sana.
na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wana wa Israeli wakamlilia Mungu.
11.
12.
Wakamwambia Musa, je,
Wakamwambia Musa, je,
Kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri,
Kwa sababu hapakuwa makaburi katika Misri.
umetutoa huko ili tufie jangwani?
Umetutosha huko Misri ili tumalizikie humu jangwani.
Mbona umetutendea haya,
Mbona umetutendea haya
kututoa katika nchi ya Misri?
kututoa katika nchi ya Misri?
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri,
Neno hili si ndio tulikuambia huko Misri tukisema
tukisema tuache tuwatumikie wa Misri?
tuache tuwe watumwa wa Wamisri,
Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri
maana ni vizuri tuwatumikie Wamisri kuliko kufa jangwani.
kuliko kufa jangwani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kama unajua historia ya wana wa Israeli,
If you know the story of Israelites,
wana wa Israeli walifanya miaka 430 utumwani,
they spent 430 years in slavery.
na kiliyotuma wamefanya hiyo miaka yote ilikuwa ni baba yetu wa imani Ibrahimu.
The reason for those many years, it's because of Abraham.
Mungu alimwambia hivi, hizi nyama za kuteketeza
God talked to him. The meat that you have here for sacrifice, you must protect them.
uzilinde vizuri, hata vidudu hata mainzi zisideme kwa hizo nyama.
Even if all the flies, they shouldn't
Lakini Ibrahimu akapatwa na usingizi, akasinzia.
touch the meat. But he fell asleep, and he fell asleep.
Na aliposinzia, mainzi na vidudu vikadema kwa zile nyama.
The flies and the bugs, they all came towards that meat, and God was furious.
Mungu akakasirika. Mungu akamwambia, kwa sababu haukulinda kile nilikwambia, utaenda katika nchi ya kigeni na utakuwa mtumwa miaka 430.
And God said, because you not do what I told you, you go to a foreign country and be slave for 430 years.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Mungu anataka akikwambia kitu usikie.
God wants, if he instructs you to do something, you must listen.
Walipoishi mule, ijapokuwa waliteswa, ijapokuwa walipigwa, ijapokuwa walichimba matafari na makaburi, lakini hawakuacha kuomba Mungu.
Within slavery, even if they were going through suffering, they were being beaten, they were going through do all these major levels, but they never forsake God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wewe na mimi, unapolala njala siku moja na kukanisa hautafika ile siku.
But you and I, you just go hungry one day, and you're like, I'm not going to church anymore.
Asema mimi niko mgonjwa, mimi najisikia njala, mimi sikufula jana.
Because you're like, I don't feel well, I'm hungry. I did not take care of my laundry yesterday.
Ujue kwa Mungu hakuna masababu, hakuna masheria.
Just know there's no excuses before God.
Ule unapolala mgonjwa,
So when you are sick,
lamuka uende kwa kanisa.
try your best and come to church.
Ukishaenda, ule adui alikufanya kuwa mgonjwa atalelemeka na atakuacha.
When you go, your enemy that made you sick will be ashamed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, walipo kupitia pigo 10 zilizopigwa na Mungu,
The Bible says that through 10 plagues,
wana wa Israeli wakawaacha waende.
so the Egypt, they were left to go.
Na walipowaacha,
When they left them to go,
tunasikia huyu Musa
so Moses, hey,
akawa na nguvu ya kubeba masahani kumwambia mfalme Farao,
oh, microphone has Sorry.
kumwambia mfalme Farao. Na wakati alipomwambia akamwambia, tupe pesa hapa, tupe na vitu fulani ili tupate kufanya nini? Tupate kwenda navyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naye hapo alipomwambia vile, mfalme hakusita wala hakukataa, akafanya hivyo hivyo. Lakini neno mfalme Farao alimwambia, mutaenda na vyote, lakini muache vitu vyote mlitosha humu, mwende mwe wenyewe. Lakini Musa alimwambia hivi, Musa akawaambia Farao, hatutaacha hata mlembe, hata mapapa iliyokatika tutabeba. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipomwambia hivyo, Biblia inasema ya kwamba Farao akasema, chukueni, chukueni, mkiende, mwende tu, mwende tu. Biblia inasema walipoenda hawa wana wa Israeli kwenda kwao, ilionekana walienda wanachanganya, walisafiri na watoto, walisafiri na wanyama, walisafiri na Wafilisti na Waramazi. Yaani hawa Waramazi Wafilisti ni watu ambayo wale ni watu ambayo Wanachanganya na wewe, kumbe haiko ndugu yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hawa wa Misri
These Egyptians,
waliona jinsi wana wa Israeli wanaruhusiwa kutoka,
once they saw that the Israelites, they were free to leave.
wakavala kama Waisraeli,
So they dressed like Israelites.
wakakula chakula kama Waisraeli, wakazungumuza kama Waisraeli.
They ate the food just like them. They spoke like them.
Na hao wana wa Israeli hawakutambua kama wanaenda na wafilitre,
And these Israelites, they were not aware that they were going with
hawakutambua kama wako na Wamisri.
imposters. They didn't know they were going with them.
Yaani hawa ni wa Misri lakini wanafanana Waisraeli.
These imposters were Egyptian, but they look like.
Na ndivyo hivyo makanisa nyingi yako hivyo.
That's the same way with so many churches.
Utajua munaingia na mwenzako, kumbe ni filtre, kumbe ni mramazi, ni mtu ambaye anakuja apeleleze aone jinsi mulivyo, kisha aende kusema.
You might feel like you're going to church with your neighbor, but they are imposters. It's a person who come to spy and bring the message back to where it came from.
Bwana Yesu atuhurumie. Na kama anakuambia walisafiri na watoto,
So when they say they went back with the kids.
ukiona mama baba kama mama na watoto sita,
So for instance, if you see a family with 6 kids, it's really different from somebody who goes on the trip without nobody else.
kusafiri kwako kuko tofauti na mwenye hana mtoto. Unataka kwanza huyu uweke kumgongo, huyu uweke kutumbo, huyu uweke kumabega. Utaweza kutembea? Havitaweza. Na ile kutembea na watoto kukawachokesha kabisa, katuma safari imekwama. Na Biblia inasema hivi, Mungu akawaambia hivi, munatembea na wanyama.
And the Bible says that God told this, you are working with animals.
Wanyama maanake nini?
What does it mean?
Ya maanake watu wachafu, watu wenye dhambi.
Animal means people who are not clean, people who are sinners.
Kwa mfano, mimi na mke wangu tumezaa Divine, mtoto binti wetu wa kwanza.
For example, myself, my wife, we have our first daughter, Divine.
Mimi ni daktari, na ile udaktari wangu ninajulikana na watu wengi na ninaheshimiwa kabisa.
I am a doctor, for instance. With my doctorate, I'm well known and well respected.
Lakini mimi na huyu mama ndio tulimzala Divine.
But me and my wife, she is our daughter.
Divine hakuzaliwa na mama mwingine wala na baba mwingine.
She was not born by any other parents.
Mimi na mama Divine ndio tumemzaa.
We are our parents. We are our parents.
Mimi daktari, kwa heshima niko nayo, naenda kufanya uzinzi na Divine, mtoto niliyezaa.
So with my well respected, I will go and commit incest with my daughter.
Hiyo mama uko hapa, baba uko hapa, unayasikia namna gani?
How do you feel about that?
Hiyo ikamaanisha Mungu ambie wana wa Israeli, unatembea na wanyama.
That goes to show God told the Israelites, you are going,
Yaani mtenda mabaya yeyote anahesabiwa kuwa mnyama.
there
Bwana Yesu atuhurumie.
are animals among yourselves.
Hawa wana wa Misri
These Egyptians, when they were along with Israel, and the Israelites did not know them.
waliwatuma wamesumbuka sana njiani, na ndiyo maana ulisikia Waisraeli walipita mu mateso mengi, na ile mateso ilitokea kwa nani?
That's the reason why they spent so many times. And that's why you hear that Israelites, they went through a lot of suffering, and those who were induced by those imposters.
Kwa wafilitre. Na wewe unaweza kuwa hauna amani nyumbani mwako, kumbe yule uko naye, yule unatumika naye, yule unatembea naye, yule unaambia siri zako, njo mfilitre kwako.
You might also have no peace at home. Maybe it's a person that you have, the person that you're working with, the person that you work with, the person that you confide in.
Bwana Yesu atuhurumie.
That's your imposter in your life.
Wana wa Israeli
The Israelite,
walipofika karibu na mto,
once they got close to the sea, they turned around and looked back.
waligeuka wakaangalia nyuma, wakaona jeshi la Farao na Farao.
They saw the entire army of Pharaoh, and
Walipoona vile wakaogopa.
when they saw that, they were so afraid.
Na wewe na mimi,
You and I,
ukiona magonjwa yanazidi kilo,
if you find yourself in a situation of getting so many sick and your
mahitaji yako hayajibiwa, usikate tamaa, usiogope, Mungu atakujibu tu.
prayer requests are not answered, do not lose hope. Do not be afraid. God is going to answer you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walipoangalia mbele, waliona bahari, kushoto kuume milima iko, wakaogopa.
When they look ahead, they saw the sea. On the left and the right, there were mountains. They were so terrified.
Lakini pamoja na kuogopa kwao,
Being terrified,
wakamnungunikia Musa.
They talked to Moses,
Na hiyo kuwafanya kunungunika na kukumbuka yale waliacha Misri
crying out to Moses and remembering what they left in Egypt.
ni hao wafilitre wa Ramazi,
Those are the imposters,
kwa sababu walichanganya nao, hawajue kama ni wao.
because they were among the Israelites and people they don't know they were the imposters.
Ndio maana wamewaletea ya bule wote kwanza kunungunika.
And those are the main people who came and started complaining.
Sungetuacha tuikale Misri, tulikuambia namna gani?
They were like, why didn't you leave us there?
Tulikuwa tunakula vimikate, vimaziwa, vimanyama.
Remember, we have foods, breads, milk.
Sasa kwa nini kutuleta tumalizikie jangwani?
Why are you trying to finish us here in desert?
Wewe na mimi utajua kama ni Waisraeli biko nafanya hivyo.
Me, you and I. You like to think these are Israelites, but these are the imposters who came among.
Kumbe ni wale wenye walichanganya na wao ndio wanawaleta kuanza kuogopa.
Who
Bwana Yesu atuhurumie.
Uruma.
Biblia inasema hivi, Musa kawaambia, munaninungunikia mimi?
The Bible says that. And Moses responded, why?
Kama mimi ndio niliwatosha Misri?
And I'm the one who brought you from,
Ule aliyewatosha Misri
the person who brought from
ndiye atakayewaokoa hapa, ndiye atakayewaokoa hapa.
is the one who's going to save you.
Na akawaambia msiogope hakika,
So Moses told them, do not be afraid, surely.
kwa sababu Moses alikuwa na uhakika Mungu iko upande wao.
Moses surely knew that God is with them.
Na sisi tusiogope, Mungu iko kati yetu hapa.
Also, we must not be afraid. God is among ourselves.
Kote utaenda na gari, kote utaenda mkazi, uwe na hiyo uaminifu kama Mungu iko upande wako.
Everywhere that you drive, you at work, you must believe that God is on your side.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa,
The Bible says that God told Moses, what do you have?
uko na nini? Kwa sababu Mungu alijua Musa alizoea maji.
Because God knew that Moses is aware of the water.
Na Mungu alijua kama Musa tu ataona hivyo atapita anaanza kutembea kwa maji na anapita tu.
And he knew that once Moses saw the water just passed through.
Kwa sababu alijua Musa anazoea maji.
Because he knew that Moses is aware of the water.
Lakini juu ya imani Musa aliangalia tambarao ya ile mtoni,
But because of the faith, Moses looked at it.
akasema wapi, hakuna wa kukanyaga huko.
He was like, no, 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 I can't do this.
Lakini wanakuambia pandisha imani yako. Haleluya.
Amen.
Musa akaambiliwa, Mungu akaangalia akasema hivi, kwa sababu imani yako haikukwambia utembee na mvuke mwe wote, una nini mikononi mwako?
So God asked Moses, what do you have in your hand?
Akasema nina bakora.
I have my stuff.
Akasema piga kwenye maji.
Extend it toward the water.
Angalia maishara Mungu anafanya kwa watu wake.
See what miracle what God do to his people.
Na wewe na mimi, ile matatizo uko nayo, usiogope tu, Mungu atakuvukisha, Mungu atakutumikia, Mungu atakubariki.
You and I, what you're going through, do not be afraid. God is going to serve you. He's going to bless you.
Na kama hauyauza nyumba, utaiuza kwa jina la Yesu.
If you haven't bought a house, you're going to buy in Jesus' name.
Na kama hauyauza gari, utaiuza kwa jina la Yesu.
If you haven't bought a car, you're going to get in Jesus' name.
Na kama hauyapata mwanaume, usiogope, utamupata.
And if you haven't found a husband, do not be afraid, you found it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema bahari ikagawanyika.
So the sea got divided into two pieces.
Na ile bahari kugawanyika, Mungu akaweka ukuta huku, akaweka ukuta huku, njia ikabakia mule.
God put a wall on each side, and there was a way path in the middle.
Na njia ilipobakia, kulikuwa Wakanani na Wamidiani waliishi karibu na mtoni,
On the other side, there were Canaanites and Midianites who actually lived close to the sea, and they were just ready whenever the Israelites who crossed the sea, they were going to finish them.
wakichunga wana wa Israeli. Walijua hawatavuka mtoni, watawamalizia pale. Lakini kama uko na Mungu,
But if you have God,
kama uko na Mungu, hata wakukanie, hata wakutege, hata wafanye nini, hawatakupata.
even if they plan, even if they, no matter what they do,
Amen.
find you.
Mama Janet,
Janet,
Mama Sela,
Mama Sela, Mama Janet, do not be afraid.
musiogope. Mungu anawajua na Mungu atawafungulia njia.
God knows you. God is going to make a way.
Muvumilie tu, mwisho wake utakuwa ni furaha.
Just be patient and you'll be.
Jina la Bwana libarikiwe.
Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
walipovuka
When they crossed the sea,
wanakuambia malaika alikuwa nyuma
the angel was behind them,
na mbele kulikuwa nguzo ya moto ya kuwaongoza.
and they were led by a pillar of fire.
Walipokuwa wakienda,
When they were going crossing,
Biblia inasema Wamisri nao wakafika pale pale,
so the Egyptian also, they came behind them,
wakafurahi kwa sababu njia iko simate, iko na sima juu sana,
and they were so excited that these people won't run away from us, and they proceed as well.
nao wakaingia. Adui wako na adui wangu haogope kuja kufika nyumba yako.
Your enemy and my enemy, they are not afraid of coming to your house,
Anaona nyumba yako ina njia, ina mlango mzuri, ina nafasi nzuri na hakuna chochote kizuizi, naye ataingia.
because they come to your house and see that it's blessed with all good, without any restrictions, and they'll just come in.
Na Wafarao wakaingia.
So the Egyptian, they came in.
Na walipoingia,
When they come in,
malaika akaona ya kwamba wanakuwa karibu.
so when the angel saw that they were getting closer to the Israelite,
Malaika akafunga kibambazi kule nyuma.
so he did put a wall behind them.
Na alipofunga, wana wa Misri hawatatambuka kwenye malaika yule.
When that happened, so the Israelite will never.
Wana wa Israeli waliendelea haraka haraka, wakatoka nje.
So the Israel continued until they reached the other side of the sea.
Walipotoka na Wamisri wakakuya yasho yasho.
When they got to the other side of the sea, and the Israelite came so fast,
Ndivyo adui yako naye kwa kukuwinda na kuya na nguvu kabisa.
that's the same way your enemy comes.
Lakini mimi mtumishi wa Mungu siogope adui wangu, siogope mlozi, siogope chochote, kwa sababu ninaye Yesu mzima.
But I, the servant of God, I'm not afraid of my enemy. I do not afraid of a witch. I'm not afraid of anything, because I've got God, a living God.
Unatembea na Yesu, unakula na Yesu, unalala na Yesu, unasema na Yesu.
I walk with him. I eat with him. I sleep with him. I talk to him.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Yaani usiogope.
Do not be afraid.
Wana wa Israeli walipoangalia nyuma,
The Israelites, when they looked back,
waliwaona Wamisri wanawafata, wakaogopa kushinda pale waliogopa.
they saw the Egyptian coming after them, and they were so terrified.
Wakaanza kusema, Musa, Musa, nini hivi?
And they started complaining again towards Moses.
Musa kawaambia hivi, angalia hawa mnayowaona, mnawaona leo na kesho na hata milele hamtawaona.
What is this? And Moses responded, and it was like, look, this that you see today and tomorrow, and you'll never see them.
Tumpepeye Bwana kwanza.
Praise the Lord.
Haleluya!
Amen, amen.
Hata milele hamtawaona tena.
You'll never see them forever.
Na walipovuka,
When they cross the sea,
ulisikia pamoja walikamata matoasi mapendo, walianza kushukuru.
some of them start thanking God.
Lakini wewe na mimi, hata Mungu akutendee makuu, uko nashindwa hata kusimama hapa kumupa Mungu utukufu wake.
But you and I, if God does wonders in your life, but you can't even come
Wamisri walishukuru, Waisraeli walishukuru na walimtukuza Mungu.
and testify. But Israelites, they were so grateful. They praised God.
Baadaye Mungu akamwambia Musa, Musa, weka tena fimbo kumaji.
And then God told Moses, do the same thing that you did with your staff.
Maji tena yote yakarudiana pamoja.
And the water came back to its spot.
Biblia inakwambia Wamisri wote na magari na mafarasi wote wakateketea ndani ya maji.
So the Bible says all the Egyptians, the chariot and everything all got swallowed by the sea.
Haleluya! Maadui wa wana wa Israeli wote walimalizikia mumaji.
The enemy of Israelites, they all were finished in the water.
Na wewe ujue adui wako atamalizika siku moja, kwa sababu ni siku haujue tu, siku sijue mimi ya kuwamaliza maadui zetu, na haujue siku utapona.
Just know that your enemy, they will have their 40 days. It's the day that you don't know, the day that I do not know, where all our enemy will be ended.
Kuna mtu iko nasema, mbona mimi wenzetu wanaolewa, mimi siolewe?
And you don't know where you get. I know you might be there telling yourself, why am I not getting married and the other are getting married?
Mungu anakuambia umvumilie tu, ongeza imani yako.
God is trying to remind you, just be patient.
Mwanaume iko natoka Kongo kesho, atakuya atakuoa, Mungu alishampanga.
There's a man for you coming from outside who's going to come and marry you.
Usiogope. Haleluya.
Do not be afraid.
Kwa kumaliza, soma Zaburi chapitre 3, yaani sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 6.
Let's finish out with Psalm 3, 4 to 6. Psalms chapter 3, verse 4 to 6.
Unaona?
Zaburi sura ya 4 kuanzia mstari wa 6.
Sura 3 mstari wa 4 mpaka 6.
Sura 3 Wa 4 mpaka 6 Biblia inasema, kwa sauti yangu namuita Bwana,
Aseme kwa sauti yake anamuita Bwana. Na wewe sasa kwa sauti yako umuite Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu.
Aseme Mungu naye akakuitika, akamuitika. Yaani ukiomba kama vile tuliambiliwa, Mungu atakuitika.
So, if you pray and God is going to answer you.
Amen.
Nalijilaza nikalala usingizi,
Mwaseme akalala, akalala usingizi.
He lied down and slept.
nikaamka,
Alipoamuka,
kwa kuwa Bwana amenitegemeza.
When he woke up,
kwa kuwa Bwana amemtegemeza,
because God sustains me,
Sitayaogopa makumi elfu ya watu
sitayaogopa makumi maelfu
I should not fear tens of thousands
waliojipanga juu yangu pande zote.
wanayojipanga juu yako, juu yangu, juu ya yeye na yule.
who assault.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa hiyo kitabu
So what we just read,
banakuambia hivi, ukimuita Mungu
if you call upon God
na ukiwa katika kweli,
and you are in righteous, He's going to answer you.
Mungu atakuitika tu. Na kama hata kujibia kwa kukuita tu,
If it does not answer by calling you, you might be sleeping.
utakuwa umelala, utaona ndoto, utaona maonyo, ni majibu ya maombi yako.
You see visions. Those are the answers to your prayers.
Jina la Bwana libarikiwe. Akasema nikamuita na kaniitikia,
So he says, I call upon him and then he answered.
na nilipotoka usingizini
When I woke up,
nikaona Bwana wangu amenitegemeza.
I saw my Lord who sustained me.
Yaani Bwana amemulinda, amemshindia kila kitu.
God, meaning that God has protected him throughout.
Bila aliomba vyote, Mungu akatayarisha kumjibia.
And everything that he prayed for, God has answered.
Na akasema sikuogopa makumi maelfu.
As a result, I'm not afraid of the tens of thousands, meaning all those enemies that are surrounding you.
Yaani wale maadui wote wanakuzunguka wewe, wananizunguka mimi.
Those are surrounding me.
Adui si mlozi tu,
The enemy is not that the witch, even hunger, even sickness, all of that,
hata njaa ni adui, hata magonjwa ni adui. Ile yote wanakuambia hata wanizunguke pande zote za nyumba yangu, sitaogopa, kwa sababu Bwana ananitegemeza.
even if they surround me, I will never be afraid, because God sustains me.
Yaani kule utalala, lala na furaha.
Because where you sleep, just sleep happily.
Lala ukijiambia niko na Mungu.
Tell yourself, I have God.
Hakuna adui hata wawe maelfu hawatakupata kama uko ndani ya Yesu.
No enemy, regard 10 of thousand, regardless, they will never find me if I am Jesus.
Lakini ukitoka ndani ya Yesu, adui anakupata sasa hivi.
If I go outside, the enemy is waiting for me.
Basi tusimamie pale na kuuliza, umenifata jinsi nimeenda na jinsi nafika hapa.
Let's stand there. Let me ask you today. You follow me as I began until here.
Wewe ambaye kingali unaogopa adui wako, unaogopa mateso uko nayo, nyosha mkono wako juu tukuombee ili Mungu aondoe ule woga ndani mwako.
And if you are there and you're still scared of your enemy, your suffering, raise your hand. That way we can pray. God can remove that fear inside of you.
Nyosha kama uko sawa, asante. Wa pili ni nani?
Who's the second person?
Watatu ni nani?
Who's the third person?
Najua ya kwamba watu wengi wanakosaka mibaraka bila kujua. Anajua ya kwamba nikinyosha watanicheka.
I know people lose their blessings without knowing,
Ile kunyosha ndio ufungulivu wako.
because you are ashamed of what you're doing.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mchungaji Sela na mwalimu Imani na mwalimu Mungu atoshe woga ndani mwao, waikale kamili mkamilifu mbele ya Mungu. Mungu awatendee kile wanahitaji kwake.
Amen.
Karibu kwa maombi haraka haraka.
Amen. Asante Yesu, unastahili, wewe ni Mungu mweza yote. Asante kwa yote unatenda. Waliokuja kwako wanakukimbilia, wanakutegemea na wanajua kwamba hawataaibika kamwe milele. Baba, tazama wana wako wamekiri na kutambua ya kwamba wanauoga, wanahitaji Yesu wazidishie na kupatia nguvu. Baba, wasaidie katika yote ambayo yanayowasumbua, katika yote ambayo wanategemea ya kwamba yatawashinda, katika yote ambayo yanawafanya moyo wao wao katika uoga. Baba, endelea kuwarudishia ujasiri, wapatie nguvu na amani, wapate kujua na kukumbuka neno ya leo kusema kwamba waliokuwa wako hawatahangaika daima. Baba, wasaidie hata mahitaji yao yote yajibie. Baba, asante kwa yote, unastahili daima.
Kupitia jina lako Yesu Kristo tukiomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Sote tuseme amen.
Amen.
Wewe ambaye unahitaji mwanaume, iwe siri ndani ya moyo wako. Sikwambie unyoshe mkono, ni siri ndani ya moyo wako. Kama unajua unahitaji mwanaume, tutakuombea kwa siri. Na yule anahitaji mtoto, na yule anahitaji apate kazi na apate mibaraka. Wewe peke unajijua nini unatafuta, si ni vile?
Ndio vile.
Tutakuombea. Watumishi wote tena tusimame tuwaombee hiyo mahitaji nimetaja. Karibu kwa maombi. Kongo data, Kongo rurema, Kongo na hamwitu twakwivuga twakugashira twakubariki kino kyanya baba twaloza kuhunira bamuloza abasosi data ubakejerero bakoge igulukera baluwa kuloza abasosi na kokunogo twaloza kubaletera abasosi halinde babere bwija bakukolere bwija n'abatamu buta twahuno baletere abana kubenge mwawe iri farumasi y'abana.
Asante Mwenyezi Mungu, unastahili, unatosha, unaenea. Wewe unajibu maombi, lakini sasa kunafikia muda ambao sisi wanadamu tunakuwa tumekuwa tumechoka. Wanadamu wanatusimanga, wanadamu wanashutumu, wanatulaumu. Wakikuja huku Yesu wakilaumu, wewe unaomba Mungu gani?
Mungu umuheze abana, ubaheze abana gire bakukolere baba.
Lakini sasa ni muda ambao Yesu anahitaji ujidhihirishe kwa wale wanaokuwa na mahitaji mbalimbali, kuanzia kwa ambao wanakuwa na mahitaji ya kuponyeshwa magonjwa, wanaokuwa na mahitaji ya kupata wanaume au wanamke, wanaokuwa na mahitaji ya kubarikiwa mtoto.
N'abandi bosha bagwete kandi mangorania bosho babwini n'abalwazi n'abatali balwazi bosho bakize baba halinde balyoke munokera bakira. Wewe katuwa ubushobozi bwo kubahunira wanaleta kungisi kintu kyoshe kigakoleka kikoleke kubisomeza byawe. Kongo data kubenge uli Mungu bihangange wa bihangange bihangange umukola ngisi kindu gendera kubakolera yabo boshi abanangorania zosho bakolere halinde Mungu babone ko kuboko kwawe kuli kuguma nabohe na bafanyikiwe kwa izina lya Yesu.
Baba, mahitaji zote hizo wewe utende kadri jinsi upendavyo. Usikubali shetani ajiinue. Usikubali wanadamu hapo nje wafezereshe. Baba, naendelea kuomba utende. Tunahitaji wasimame kwa kushukuru.
Amen. Amen.
Amen.
Watoto wadogo waje mbele na watumishi wenye kuhusika kuwaombea wajitayarishe kuwaombea. Karibu watoto wadogo. Na kwa mwisho, mwalimu akimaliza matangazo, kiongozi ata